R.I.P Cheikh Ismail Tiote. Licha ya familia yake kuwa na huzuni na majonzi yasiyokuwa na mfano, pia familia ya mpira ilipatwa na huzuni kubwa mno kumpoteza Cheick Tiote, siku ambayo haitasahaulika kwenye historia ya mpira, Juni 2017. Cheikh Ismail Tiote alizaliwa mnamo Juni 21, 1986 huko Yamoussoukro, mji mkuu wa Ivory Coast. Cheikh alikuwa na kaka na Cheikh alitambuliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2005 na maskauti wa Anderlecht na alijiunga na timu hiyo na kucheza ligi ya Ubelgiji. Usilolijua ni kwamba kiungo huyo alicheza mechi yake ya kwanza ya UEFAchampions League akiwa na klabu hiyo, na ilipofika mwaka 2007-2008 mwanasoka huyo alipelekwa kwa mkopo Roda JC. Baada ya hapo Tiote alihamia Twente na kutoa medali ya dhahabu ya Eredivisie msimu wa 2009-2010 akiwa katika klabu hiyo. Tiote alijihakikishia namba kama kiungo mkabaji bora akicheza mechi 86. Mwaka 2010 mwanasoka huyo wa Ivory Coast alihamia katika klabu ya Newcastle United kwa ada ya euro milioni 4.28 na ni mwaka huo huo ambao alifanya vizuri akiwa na klabu ya Twente. Raia huyo wa Ivory Coast alichaguliwa katika kikosi cha timu ya taifa kwa ajili ya kombe la dunia, kipindi hicho akiwa na umri wa miaka 23 pekee. Tiote aliichezea Newcastle zaidi ya mechi 150 kabla ya kwenda China Februari 7 mwaka 2017 katika klabu ya Beijing Enterprises. Tiote alihamia China mnamo Februari ambako aliungana tena na mchezaji mwenzake wa zamani wa timu ya Newcastle, Papiss Cisse. Tiote katika maisha binafsi alikuwa Muislamu mcha Mungu ambaye alifunga kila mwezi wa Ramadhani. Tiote alikuwa na wake wawili. Mwanasoka huyo alifunga ndoa nchini Uingereza na mwanamke anayeitwa Mada ambaye alizaa naye watoto wawili. Wanandoa hao waliishi katika mji wa Ponteland huko Northumberland na walifunga ndoa kabla ya kuhamia Newcastle. Pia alioa mwanamke mwingine anayeitwa Leticia Doucrow na alipata naye mtoto aitwaye Nkosifile. Tiote alifariki mnamo Juni 5 mwaka 2017 nchini China wakati wa mazoezi na klabu yake ya Beijing Enterprises. Kiungo huyo alipatwa na mshituko wa moyo wakati wa mazoezi na kusababisha kifo chake. Alikimbizwa hospitali mara moja, lakini ikatangazwa kuwa amefariki saa moja baadaye. Habari za kifo cha Tiote zilikuwa mshituko mkubwa uliopelekea wengi kuhisi baridi. Raia huyo wa Ivory Coast aliichezea klabu hiyo ya Uchina mara 17 pekee kabla ya kifo chake. Habari za kifo cha Tiote zilifuatwa na salamu nyingi kutoka kwa marafiki na watu maarufu kote ulimwenguni. Mchezaji wa Senegal Demba Ba alikuwa miongoni mwa watu wa mwanzo kutoa